William Ruto, wacha mambo ya reverse psychology, wachana na hiyo kesi ya Tuju, unaielewa vizuri. Senior people were mentioned in your government, wako na interest ya shamba ama mali ama property ya Raphael Tuju. Wachana kucheza politics ya reverse psychology. This case rests in your government. That's the truth. And I don't seek sympathy from Uhuru Muigai Kenyatta. Raphael Tuju ni mtu ya Jubilee Party. Alikuwa pale kama Secretary General wa Jubilee Party kwa government ama kwa regime ya Uhuru Kenyatta. You know it. The history will judge some of you wa hii kesi ya Raphael Tuju. Sasa umeona hiyo kesi, na Wakenya nataka munisikize sana kwa makini and you share this thing. Hii kesi Ruto hakuwa anataka kuiongelea, alikuwa anataka kuicheza chini ya maji, hakuwa anataka kuonekana part of it. But because Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Riggy G, Matiang'i wameshow up kuiongelelea na imeattract the sympathies of a good number of people from this country. Mliona watu jana usiku walikuwa wanaandamana Raphael afunguliwe. Ime create impact, ime create hiyo sympathy from many many people across the country. So imebidi leo Ruto ameona nikinyamaza, these guys are going to score me. This opposition is going to score me. Imebidi sasa badala ya kuongea hiyo kesi ya Tuju tutaiangalia venye itakuwa, amekuja hapo sasa kutumia Tuju kucheza kuwa ni advisors Tuju ako nao wabaya, atafute namna ya kuongelea pande ingine. And he is the key, is the participant, is part of the allegations zenye ziko mentioned kwa hii regime ya William Ruto. So the truth is, hii ni ile uongo tulikuwa watu walikuwa wanakuwa wanadanganywa na reverse psychology ile ya 2022, ile ya 2013, ile ya 2007, ile ya 202. Wakenya wa saa hii, Gen Zs, venye Ruto alisema tuko kadi, mkamchambua mkamwambia, unajua tuko kadi means one term. So when you talk about tuko kadi, it means you are supporting you yourself to go home, because tuko kadi according to Gen Zs is going home. So ma Gen Z wakakung'amua, wakakuchambua, wakakucheza hiyo reverse psychology yako, wakakwambia usitudanganye this direction. So na hii ya Tuju umekuja na reverse psychology kuonekana that you people you are innocent, government is innocent, eti ni shida ya Tuju. Na Tuju watu wanamuhangaisha ni watu wako kwa serikali yako, they are partners and the senior officials in your government. So if you want to help Tuju, Ruto, come out very clear, ambia yule mtu ako na interest na ile shamba yake na property yake pale Karen, a come out clear. If it is your government officials wenye wako pale, if it is maybe I have heard people say it is you, wengine wamesema sijui hiyo hizo claims, you come out clear. Lakini yenye unataka kutumia kucheza politics because your fellow opponents wamegain sympathies from the people over Tuju's case ama over Tuju's condition, wewe hufai hata kuiongelelea. Afadhali u address the issues zenye zimekupeleka Western Kenya na Nyanza kuliko kuleta jina ya Tuju in your arrangement for political gain. I'm very clear. Mimi ni Andrew Uche, nafanya research zangu pole pole. Hii ni reverse psychology, nothing but playing the conscience of the people. Gen Z, mnajua ukweli kuhusu kesi ya Tuju. Who are these people behind Tuju's pressure? Kitu ya pili, hawa maaskari ambao wana mishandle Tuju, tumesikia mpaka huyu cabinet secretary Murkomen akiongea. Si wewe unafaa kuauthorize Murkomen askari wasiharass Tuju? Mbona Tuju anateswa kwa police station and you are the commander in chief if you are sincere of what you are saying? Hii mambo ya kudanganya na kucreate stories for political gain hapana. Gen Z wamechanuka na Wakenya, they can't now board to those lies. Nimekuambia mapema.
President William Ruto is being questioned about the abduction of Raphael Tuju. The way he is in Karen Hospital, People have so many questions in their mind. What is going on in this government? They say that Tuju's current property is being auctioned, but many are saying that it's not good the way Ruto is doing to Tuju.